Shafungulia.
Baba nisikilize. Ama masuala ya kumpigie mpigie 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 taratibu mdogo mdogo tuliweke sawa.
Bwana sikiza, unanchelewesha. Mimi mpaka saa 10 atakuwa nimeshapata hela iftari. Umenielewa? Ramadhani watoto wangu wamefunga, wote tumefunga, tunataka hela, kila mtu anunue iftari. Mpigie huyo Kibomu atutumie hiyo hela yetu bwana.
Sasa Kibomu na swala la pesa, si tunamfuata tu Kibomu. Dakika sifuri tu. Kibomu we, kuna moja kuna mbili hivi na hivi na hivi. Anatusaidia, anatufikisia. Lakini ukisema kwamba sio iwe hivi, iwe vile, iwe vile, iwe vile, iwe tunaupoteza muda.
Poteza muda.
Eh.
Kufuatana masuala ya kizamani, mpigie. Sasa hivi mambo hewani, simu si anayo, namba si ipo.
Kumpigia sijakataa. Lakini hii Ramadhani. Ramadhani kila mmoja sasa hivi ana saumu yake.
E, kweli kweli.
Na mwingine ana saumu ya siku 8, siku 10, siku 10 na ngapi. Kwa hiyo cha msingi sekondari tumfuate, tuache kumpigia.
Yaani bado una mambo ya kizamani. Kizamani saa 10 kila mtu atakiwa apeleke futari kwa mke wake. Watu wapike futari wale Ramadhani. Tuanze kumfuata, tumtafute, tukimkosa wakati simu unayo.
Simu ninao, lakini sasa kama kafunga. Yaani kafunga mtandao au kafunga kura.
Hapo ndo tunaenda kumtafuta. Kwanza mpigie sasa hivi. Hey. Aya, sasa hivi vichekesho. We vipi? We vipi Ramadhani na maandazi? Mikate si maandazi Ramadhani. Hii ya nini? Uliweka vipi huko? Au ulikuwa unakula wewe?
Mimi nimefunga bwana. Hii simu nimeibiwa tu, nimeibiwa.
Simu hiyo?
Hii simu nimeibiwa bahati mbaya kule Kariakoo, unajua Kariakoo mambo mengi. Alafu mkate.
Bwana sikiliza, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wewe sema ulikuwa unakula.
Kweli.
Usinihusishe. Tamaa tamaa tu. Bwana mimi nakusubiri hapa.
Gaga.
Nakusubiri hapa, fanya haraka.
Gaga, basi nitunzie siri kwa shehe.
Wewe kunywa maji bwana.
Somkari. Kuna njaa, I know.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscribe Kapipi Comedy. Eh bwana.